Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, toka jana stori kubwa ambayo kila mmoja alionekana kuizungumzia ni stori ambayo Mama Diamond aliweza kuibua kuhusiana na kusema kwamba Mzee Abdul sio baba mzazi wa Diamond, au sio?
Ya kabisa.
Kwa kweli kila mmoja alizungumza lake na tuliona Baba Diamond pia aliweza kufanya interview na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na yeye ambavyo aliwajibika kama baba kwa Diamond mpaka anakorofishana na Mama Diamond. Diamond alikuwa form 1.
Alikuwa form 1, maanake alikuwa ni mtu mkubwa sasa.
Anasema kwamba alikuwa na takriban miaka 15 16. 15 16, na anasema kwamba huyu Mama Diamond ilifika wakati akawa anachelewa kuja nyumbani.
16. Yeah. Okay.
Unaona? Akawa anachelewa kuja nyumbani, muda mwingine analala huko huko na nini.
Yeah.
So Baba Diamond kutokana na hasira ikabidi aondoke. Kwa maana yake akamwacha.
Kamwacha.
Kwa maana yake unapata kugundua kwamba kumbe Baba Diamond mpaka kuja kuachana na Mama Diamond ni usaliti.
Ni sababu ya Mama Dangote mwenyewe.
Ni usaliti, unaona kwa
Kwa kama mwanamke anatoka anaenda kulala, analala nje, afu kwake kwa mume wake ambapo anamwacha na mtoto ambao alikuwa ni Diamond mwenyewe.
anamwacha baba analala na mtoto ni Diamond mwenyewe.
Alafu Mama Dangote anatuambia kwamba alikuja na mimba kwa na akaikataa ile mimba.
Akaikataa mimba. Sasa Baba Diamond anasemaje? Kwamba kama mimi nilikataa mimba, itakuwaje nimlee mtoto?
Nimlee mtoto, ya. Kitu ambacho sana sana.
Yaani kwa kweli mambo ni mazito. Tukisema tuingie ndani zaidi tutakuwa tunakosea.
Kabisa.
Kwa maana yake tunawaachia wazazi kama wazazi wenyewe warumbane, mwisho wa siku litapatikana suluhisho. Lakini suluhisho nadhani limeshapatikana.
Kwa sababu Baba amekataa kabisa.
Baba Diamond amesema kwamba mimi yule mtoto si wa kwangu.
Kwanza amesema sio wa kwangu na
Na akaulizwa kwamba je, kama Diamond akisema ajirudi aje akuombe msamaha, akasema itakuwa ni ngumu kwa sababu tayari wameshaniaminisha mimi mtoto.
itakuwa ni ngumu kwa wameshani sio watu wote, manake kawatangazia umma wote wa Tanzania wote na wengine pia kwamba mimi sio babake. Kwa manake issue ni changamoto sana, ni kubwa mno.
Issue ni changamoto. Na Baba Diamond anasema Nasibu asiendelee kutumia hilo jina la Nasibu Abdul, atafute jina lake lingine, kwa sababu anasema hata hilo Nasibu ni jina la babu yake Baba Diamond.
Lingine. Kwa maana yake na ile Nasibu yenyewe ile.
Si ndio?
Ya mimi nikajua labda tu ile Abduli ni nini, kwa Nasibu ile.
Yani kuanzia lote, kwa lote kabisa, sio Nasibu, yani kuanzia lote.
Okay. Yaani jina lote Nasibu Abduli Juma si nini zote zile lisitumike.
Isitumike kwa sababu wanadai kwamba hata Mama Diamond amekiri kwamba lile jina alitoa Baba Diamond kutokana na kwamba yeye ndo aliyempeleka wapi? Hospitalini.
Okay.
Unaona? So kama ndo aliyempeleka hospitalini na nini, akadai kwamba yule mtoto atamlea. Mama Diamond anavyosema kwamba Baba Diamond baada ya kumpeleka hospitalini ikabidi aseme kwamba yule mtoto pia atamlea, lakini mwisho wa siku hakumlea.
Atamlea.
Unaona? Sasa kwa kweli mkanganyiko watu wanapata kwamba Mama Diamond anasema hii mimba alikataa.
Sawa sawa.
Mama Diamond huyo tena anasema Baba Diamond Mzee Abdul alimpeleka hospitalini akaenda kujifungua fresh na akadai kwamba ile mimba atailea, lakini mwisho wa siku ndo hivyo hakuilea.
Yeah.
Sasa anasema kwamba alianza kuikataa alafu akampeleka hospitalini alafu akasema atailea. Design kama kwa inavuruga, lakini yote na yote Mama Diamond ameshasema Diamond ni mtoto wa nani?
Inakuwa inavuruga yani.
Ni mtoto wa Salum Idi.
Wa mzee Salum Idi Nyange.
Unaona? Nyange. Unaona? Na huyu Baba Diamond yeye alikuwa kama baba mlezi.
Mlezi.
Sasa baada ya kuzungumza yoyote bwana, tukasema tupite pite kwa wenzetu huku sasa kwenye mji mwingine.
Ambao sana wenyewe wanaingilia maisha ya watu.
Kwenye mji mwingine kabisa wa Instagram, tuone watu wanasema nini huko.
Sawa sawa. Kweli. Kweli.
Tukajaribu kupita kwa Kalima Story hapa, tukakuta ujumbe wa kwanza kabisa wa Kalima Story. Yeye Kalima Story kwanza alikuwa haamini katika hii issue, na anasema kwamba hii familia inamsaidia Esma Platnumz.
Yeah.
Msikubali, huu ni uongo, ni story ya kuzima tu, tuache kuongelea utopolo wa Yuda. Tunawaambia litaisha na tutarudi kwa Esma.
Kwa manake yani yeye alisikia ni kiki fulani ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kumsaidia Esma ya anaisha kabisa special, ni hatari sana ile, ni issue kubwa.
Yes, unajua tena Esma naye ana kanshu kake kazito na kenyewe kale kazito, sema aka ndo kamekuwa kazito zaidi.
Ya hii ndo imekuwa na ukubwa, lakini ile pia Wale watu wasipoangalia maanake ile inaweza ikaleta madhara zaidi ile ya Esma na nani ndio ikawa na kubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi unajua iongelee kwa sababu ya Mama Dangote, Baba Diamond si na mzee yule mzee Salum ambaye shatangulia mbele za haki. Lakini ya Esma na nani yule ni nani Malaika inawezekana kubwa zaidi kuliko maelezo.
Na Malaika. Ile ni nzito.
Ile ni nzito ile.
Maana ile ni ya kifamilia kabisa.
Ile sasa ile ni hatari, naona hatari sana ndugu yangu.
Sasa lakini baada ya Esma kuzungumza hivyo, watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Kama huyu hapa anasema kwamba hapo kwenye mdomo ndo tunakosa kabisa la kumtetea Mzee Abdul. Kwamba ukiangalia mdomo wa Diamond na yule Mzee Salum marehemu wanafanana sana.
Ukiangalia mdomo wa Diamond na wa mzee Salum marehemu wanafanana sana. Wanafanana kabisa. Wanafanana sana. Kwa hiyo manake itangulia mbele, aitangulia mwaka 2004 ndio alifariki yani.
2004 kama hicho. Huyu hapa mwingine anadai kwamba kama ni kweli huyu mama basi alikuwa balaa enzi zake.
Kama ni kweli. So, Mama Dangote
Lakini mama Dangote anasema Mzee Salum alikuwa ni mme wa mtu.
kwa manake yeye alikuwa ni
Yaani alikuwa ni mme wa mtu, lakini alikuwa maana yake ni mme wa mama yake, mama wa kina Ricardo Momo.
wakina mama wa Ricardo Momo. Sawa sawa.
So anadai lakini alidai kwamba Mzee Salum pia alikuwa anakuja kumwangalia mtoto ambao ndio Diamond mwenyewe.
Ambao ndo Diamond mwenyewe. Sawa sawa.
Unaona?
Okay.
Lakini alikuwa ni mume wa mtu. Kwa hiyo alikuwa anakuja kuangalia mtoto na nini na vitu kama vile.
Okay.
Unaona? Na anadai kwamba zile picha ambazo watu wengi wanaziona Diamond akiwa katotototo fulani kamesha kuwa kako na baba Diamond.
Yeah. Yeah.
Mama Diamond anadai kwamba walikuwa yani wanafanyaje? Yani walikuwa mama Diamond anatoka kwa rafiki, kwa nani, kwa dada yake sehemu nyingine.
Okay.
Hasa kipindi anarudi kule kwake alikuwa anapita kwa baba Diamond pale, kwa anapita kumsalimia na nini, ndo anapiga na picha lakini si baba, sio baba, yani ni baba ambaye alikataa hata kumlea Diamond.
Yeah. Unakuwa unapiga picha za mambo MAZITO.
Hatari. Hatari.
Lakini sasa mzee Abdul inavyoonekana yeye alikuwa anaamini ni mtoto wake.
100% hadi sasa hivi anaamini ni mtoto wake, lakini sema tu kwamba anadai ni umasikini ndo umefanya iwe hivyo.
Kwa sababu ukimsikiliza anasema kwamba hivi ina maana muda wote alikuwa kusema vile. Umeona?
Ndio maana nakwambia sasa yeye anaamini kwamba yule mtoto ni wake, lakini hali yake ya kimaisha ndio imemsababisha mpaka mtoto anyang'anywe.
Ndio imemsababisha. Hatari sana.
Hatari ndugu yangu, ni hatari.
Ya mambo ni MAZITO sana.
Hapa mwingine anasema kwamba acha tu niendelee na utamaduni wangu wa kupiga anasema kwa kujichua. Huyu ni jamaa anasema yeye anaendelea na utamaduni wake wa kujichua, kupiga nyeto.
Kwa manake hataki mwanamke.
Anasema wanawake sio viumbe vizuri kabisa.
Ni hatari sana, wanakuvuruga yani.
Sasa kwamba nachojiuliza kama yeye aliweza kufanya haya, why alikuwa anamjaji Hamisa na kumtaka DNA?
Yani yanaibuka mengi, yani vinaibuka vitu vingi sana, yani kwenye issue hii issue manake yani basi sasa ndio tutajua hivyo, lakini sasa Diamond ndo atapata wakati mgumu sana.
Itaongelewa mambo mengi. Mgumu.
Tena anaweza kufuta majina, sio si aitwe tena jina jingine kama mzee alivyosema kwamba si asitumie jina langu, si ni nini, si atafute jina jingine, si ajiite si nani, hatujui.
Hatari sana. Hatari sana. Ajiite, yani endelee na Diamond Platnumz.
Lakini ile Nasibu Abdul Juma litoke, atafute jina jingine, hata kama ni Rajabu, si Salum Idi Nyange.
Sio Nasibu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.